Tuwatayarishe katika kupata hizo kazi, lazima mtu asome ufundi, teknolojia, taaluma mbalimbali kwa Technical Training College ambayo tumejenga, tumeweka equipment, tumeajiri walimu na tumetoa pesa ya kusomea kama basari. Kwa hivyo kama vijana wa Kakamega hawatapata nafasi hiyo, watu wa Kakamega ndio watakuwa wanalaumiwa, nyinyi wazazi, kwa sababu nataka ujiulize wewe kama mzazi, kama serikali imeweka pesa ya kujenga college, imeweka pesa ya kuweka equipment, imeweka pesa ya kuajiri walimu, imeweka pesa ya basari, mbona mtoto wako hayuko katika college? Sio ni maswali ya kujibu, eh? Tunaelewana? So tunataka tutembee pamoja hiyo barabara, na kwa hivyo, kwa sababu mimi nimefika hapa na mimi ndio naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, lazima niwaeleze ni barabara gani tunaelekea. Watu wa Kakamega, mara nyingi hapa nyuma tumekuwa tukipiga kura bila ya kujua tunapiga kwa sababu gani. Usipige tu kura kiholela. Hawa watu wote ambao tunatafuta uongozi katika Kenya, sisi sio malaika tumetoka mbinguni tukashuka. Sisi ni binadamu na mumetuona ama namna gani? Si kila mtu anajulikana hapa. Wale wote wanatafuta uongozi Kenya si wanajulikana? Kuna mtu mgeni? Si mtu ya kitendawili mnajua yeye? Si huyu mjamaa wa Mlulu si mnajua yeye? Ule wa katikati, ule watermelon wa kule si mnajua yeye? Si mnajua kila mtu? Hata yule wa Serena kwa huko kwa Moi huko si mnajua yeye? Sasa hawa watu wote wanajulikana ama namna gani, watu wa Malava? Na sasa mimi nauliza nyinyi, lazima tuambiane ukweli. Sasa kama hawa watu wote tunawajua, kila mtu akuje aseme yake na tuambie anataka kupeleka Kenya wapi. Mimi nimesema hivi, tumeweka msingi ya ile program tulianzisha na President Uhuru Kenyatta. Tumejenga reli, tumejenga barabara nyingi, zingine zinaendelea, tumeunganisha stima sehemu nyingi, tumejenga hizi Technical Training College, tumejenga sita hapa Kakamega. Na sasa awamu ya pili ni kuhakikisha ya kwamba tuko na mpango ambayo itapatia ajira vijana wa Kenya. Na jambo la pili, tuko na mpango ya kuweka pesa kwa mfuko ya wananchi tuondoe umaskini. Hawa watu wengine wakuje pia waseme yao, ama namna gani? Si mimi nimesema ile kazi mimi nimesimamia kufanya area hii ya barabara, si nimesema ya stima, si nimesema ya TTI, si nimesema? Si Musalia akuja aseme yake, si Raila akuja aseme yake, si ule mtu ya katikati akuja aseme yake. Alafu nyinyi si kila mtu ako na track record ama namna gani? Kwani mtu atapigiwa kura kwa sababu ya sura? Bwana, mtu anapigiwa kura kwa sababu ya kazi bwana. Ama ni aje? Tuko pamoja? So mimi ndio nawaambia tunataka mashindano kwa sera, mpango na kwa policy ambayo ya kubadilisha Kenya. Hatutaki kushindana ati huyu ni wa kabila hii, ule ni wa kabila ile. Sisi hatuchagui rais ya kabila, tunachagua rais ya Kenya. Ama namna gani watu wa... Na huwezi kuchagua mtu hata kwa sababu ako na sura mzuri, ama huwezi kuchagua mtu ati kwa sababu ni mrefu, ama huwezi kuchagua mtu kwa sababu anaongea lugha ya mama yako. Unachagua mtu ile ako na mpango vile mtoto wako atapata kazi na vile wewe utaweka pesa kwa mfuko. Ala, ama namna gani? Tuko pamoja? Ndio mimi nawauliza safari hii, mimi nataka mnisikize watu wa Kakamega. Sawa sawa. Safari hii tunasema tunataka kubadilisha siasa ya Kenya. Hatutaki kuendelea na kupiga kura kwa mirengo kwa sababu ya